Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa NECTA Daktari Charles Msonde amesema katika mtihani huo idadi ya masomo imeongezeka kutoka matano yaliyoongezeka hadi kufikia 6, na kulitaja somo hilo kuwa ni uraia na maadili, huku akieleza kuwa masomo mawili pia yameboreshwa maudhui yake ikiwemo somo la science ambalo linaitwa sayansi na teknolojia na somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi. Dr. Msonde amesema maboresho hayo yamezingatia utekelezaji wa mtaala unaotumika kwa watahiniwa tangu walipoanza masomo yao.
Elimu waliopewa wanafunzi wetu katika taifa letu, elimu ya msingi, wamepata maarifa, stadi na mwelekeo wa kutosha kujibu mitihani hii. Wanafunzi wanatakiwa wajenge ari na moyo wa kujiamini kufanya mitihani yao kadri walivyoelekezwa na walimu wao. Wanafunzi wana wajibu wa kuzingatia misingi ya ufanyikaji wa mitihani na kanuni za mitihani zilizoelekezwa kwao. Baraza linawataka wamiliki wa shule wote kutambua kuwa shule zao ni vituo maalum vya mitihani kwa sasa.
Dr. Msonde ameuhakikishia umma kuwa maandalizi yote ya mitihani yamekamilika na kuwataka wasimamizi kufanya kazi yao kwa uadilifu na weledi kwa kuzingatia kanuni na miongozo waliopewa ikiwemo kulinda haki za watahiniwa wenye mahitaji maalum.
Mmiliki wa shule akijishirikisha na kupanga njama na kutekeleza udanganyifu, shule ile sio kituo salama. Katika maendeleo ya sayansi na teknolojia ya leo, kituo kimoja peke yake kisipokuwa salama ni tobo ambalo linasababisha vituo vyote nchini visiwe salama na vinaweza vikaleta athari ya kuhujumu uchumi wa nchi, kwa sababu mtihani mmoja huu kwa mfano kumaliza elimu ya msingi ni zaidi ya bilioni 79 zinatumika. Kwa hiyo kituo kimoja peke yake kisipokuwa salama ni kuhujumu uchumi wa nchi, kwa sababu mitihani yote itabidi ifutwe.
Daktari Msonde akatumia fursa hiyo kuwaonya wasimamizi wa mitihani, wanafunzi pamoja na wamiliki kutoshiriki kwa namna yoyote ile katika kufanya udanganyifu, na endapo watabainika watachukuliwa hatua za kisheria ikiwemo kufutiwa mitihani pamoja na kufutwa kwa kituo cha mitihani, na kutolea mfano shule zilizofungiwa miaka 4 iliyopita kuwa mwaka huu zimefunguliwa, na adhabu hiyo itaendelea kutolewa katika vituo vingine vitakavyokwenda kinyume na taratibu za ufanyaji wa mitihani.